Jeshi la Polisi Tanzania lilianzishwa Agasti 25 mwaka 1919 kwa tangazo la serikali ya Kiingereza na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali namba 21-2583, kwa wakati huo likiitwa Jeshi la Polisi Tanganyika. Hivyo jukumu la jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. EATV sasa tumeshuhudia viongozi wa mila jamii ya Kimaasai kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Msitu wa Tembo wakimkabidhi kamanda wa jeshi la polisi rungu maalum la uongozi na pikipiki moja mpya kwa ajili ya askari polisi wa kituo cha Msitu wa Tembo kukabiliana na uhalifu.
Kuomba kijana wangu, hii rungu nimekukabidhi mbele ya wananchi wote, umekuwa laibwana ni mwenzangu ambao utatembea na hii rungu kila akienda mkoa au kwenye kikao yoyote.
Kwenye vikao,
Kazi yake ni ya kuinda amani.
Amani.
Shukuru wananchi kuona wazo hili la kuwanunulia vijana wetu wanayetulinda chombo cha kutulinda sisi vijijini. Hiki ni chombo ambacho tukiwapigia simu wanawahi badala ya kutafuta tukaombea wapi.
Wanatufanyia kazi nzuri sana, wanafanya kazi haswa. Na mwanzo wamepewa na kijiji jirani, wamepewa usafiri, wakawa wanatembelea ule usafiri, na kijiji hichi kingine cha pili kikaona kiwaongezee.
Kuhusu kesi zinazoendelea kuripotiwa katika eneo hilo, hakimu wa mahakama ya mwanzo Msitu wa Tembo hapa anasema.
Ukiangalia kwa takwimu ambazo zilikuwepo hapo na kwa sasa hivi kuna maendeleo makubwa sana katika uhalifu. Na hii si juhudi za mahakama peke yake.
Kisha hapa kamanda wa Katabazi akasema.
Zawadi hii, hiki kirungu ni cha heshima kwa kweli, mmeniheshimisha na hiki kimenipa nguvu ya kuweza kufanya kazi. Niwapongeze kwa ushirikiano, mmejenga kituo hiki cha Msitu wa Tembo, lakini niwaahidi kwamba na sisi tuendelea kuwa na ushirikiano. Afisa tarafa amesema huu mchakato wa ujenzi wa nyumba, amesema na ile alitowashinda. Tembo ana nguvu, lakini na mimi kama na nguvu, mkianza na mimi mniite, nitachangia.
Katika hatua nyingine, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara anasema mwili wa mtu mmoja huko wilayani Kiteto mkoani Manyara umeokotwa akiwa amepoteza maisha na kutupwa kwenye mtaro pembeni mwa barabara eneo la Mbigiri kuelekea wilaya ya Kilindi, huku shingo yake ikiwa imekatwa na kitu chenye ncha kali. Amesema marehemu hajatambuliwa na mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya wilaya ya Kiteto. Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV.